Ulipo mpendwa wetu, mpenda neno, tunakukaribisha ili tuweze kuchambua Biblia pamoja. Kuna mambo ambayo leo tutayajadilia, na katika msururu wa vipindi vyetu tumejaribu kukueleza juu ya kutengeneza marafiki ama kuwaleta watu kwa Kristo. Na leo tutaongea juu ya maombi ama sehemu ya maombi katika kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kabla tuanze kipindi chetu mpendwa, nataka ama namuomba dada wetu Ann Njoki atuweke kwa maombi.
Tuombe. Bwana na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, kwa wakati huu twaja mbele ya kiti chako cha enzi, tukishukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kulisoma neno lako. Bwana, tuondolee dhambi zetu, tufanye chombo cha kuwapea wengine neno lako, na tutakapolinena, hebu na sisi tuweze kulitenda. Tuongoze katika yote, maana tuomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Aliyetuletea ombi ni dada wetu Ann Njoki Njenga. Ann, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Pia tunaye mwalimu wetu ustadhi, mhadhiri. Nafikiri watu wengi wanamfahamu sana katika midahalo kati ya Wakristo na Uislamu. Mwalimu wetu Titus Ongeri. Tito, karibu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji, karibu tuweze kuhekimika pamoja.
Asante. Mimi ni Peter Sitati. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, tunaye pia dada wetu Josephine Ouko ambaye ni mkalimani wetu wa ishara. Dada wetu Josephine, karibu kwenye kipindi. Mtazamaji, katika somo letu la siku ya leo tunakuta kwamba kuna mambo ambayo tumeambiwa tangia tuanze msururu wa vipindi hivi, na tumeona kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu katika kutambua ama katika kazi hii ya Kristo, na vitu hivyo lazima tuvitambue. Na ndio maana tulipokuwa tunasoma vitu hivi tukaonyesha kwamba mwanzo tulianza tukisema, je, kwa nini niwe shahidi? Na tulipoangalia tukaona kwa nini, tukaja pia tukasema, je, mambo ama tabia ya ushindi katika hali hii ya kumfanyia kazi Kristo ni mambo gani? Na tukakuja tukasoma mambo haya. Alafu wiki iliyopita tukasoma jinsi ya kuwaona watu katika macho ama mtazamo wa Kristo. Sasa leo hii tunaangalia, je, na maombi nayo yana sehemu gani katika kazi hii? Mwalimu wetu Ann, tumepewa aya ya Yakobo 5 mstari wa 16 ambayo inasema kwamba sisi tutubiane sisi kwa sisi na tuombeane ili tukaweza kuponywa. Na unajua kuna kitu inaongeza inasema maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki huleta mazao yake, sio? Lakini pakubwa tu nipate kuelewa dada Ann, je, maombi haswa yana sehemu gani katika maisha yetu ya Ukristo, katika kazi yetu ya kuhubiri, tuseme katika nyanja zote za maisha yetu, maombi yana kazi gani?
Maombi katika maisha ya Ukristo, kitu moja tunafaa kujua kwamba ndiyo yanatushikanisha na Mungu wetu.
Mungu, ndio.
Ni njia moja ambayo Mungu ametupa ili tuweze kumjulisha ambacho tunachokitaka. Na sisi kama Wakristo, na kwa mada ambayo tumepewa ya kuwahubiria wengine hii Injili, hatuwezi fanya kazi ya Mungu bila yeye kumuuliza hii kazi yako unataka tuifanyeje?
Kweli.
Kwa sababu hata ukinunua mashine lazima ikuje na manyo na plani yake. Kwa sababu Mungu kuna vile anataka kazi yake itendwe. Ndio maana hata wakati wa kujenga safina na hata hekalu alipeana plan. Kwa hivyo lazima tumuulize Mungu kazi yake itafanywa aje, na lazima tumwalike yeye na Roho wake Mtakatifu kupitia kwa maombi ili kutenda kila kitu ambacho tunatenda katika dunia hili.
Kweli.
Pasipo maombi ni kama kuishi bila chakula. Tutakufa kiimani, na hata tutakapokuwa tunaendelea tutaona watu ambao walikuwa majasiri wa imani walifanya nini ili waweze kueneza Injili na kuweza kumshinda shetani.
Asante. Mwalimu Tito, nafikiri kuna jambo ambalo mwalimu amelisema ambalo limenigusa roho sana.
Naam.
Amesema bila maombi ni kama kutokuwa na chakula, kuishi bila kukula.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana. Sasa pengine tu kwa kuliweka jambo hili. Je, kuna mifano ya vitu ambavyo vilifanyika kwa sababu ya maombi katika maandiko?
Nashukuru kuna mengi tu, na tunapoangalia maisha ya baadhi ya manabii au manabii wote, haswa Bwana Elija.
Ndio. Mm.
Elija ambaye tunajua historia yake pale Mlima Karmeli, tunajua historia yake pale aking'ang'ana na mfalme wa nchi yao ya Israeli Ahabu, ambaye alimwambia mvua haitanyesha kwa miaka 3.5.
Mm. Kweli. Ndio. Mm. Ahabu. Mm.
Na Bwana Yakobo, ukisoma kitabu cha Yakobo 5:17 anatuambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo huyu Biblia haisahau kutukumbusha kwamba usije ukafikiria Elija alikuwa ni mtu mwingine alianguka ama hakuzaliwa na mwanamke.
Mm. Mm. Ni kama alianguka. Mm.
Ni mtu ako na hisia kama sisi, ni mtu kama sisi, ako na mapungufu kama yetu, lakini alining'inia katika nguvu za maombi.
Mm. Mm. Mm.
Na alipoomba, inasemekana akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amina. Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu ni mtu wa Mungu ambaye ni mwanadamu kama sisi.
Mm.
Na ulipoona hata wakati mwingine aliambia Mungu, mimi heri nife.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa tu vile vile na hisia kama zetu.
Mm.
Kwa hivyo maombi tunaona yanaweza jibu.
Amina.
Maombi haya haya ndio yalisaidia milango kuweza kufunguka kule gerezani, Paulo na Sila.
Mm. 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 Paulo na Sila kwa kule.
Biblia inarekodi kwamba kanisa liliomba kwa sana.
Mm.
Kwa hivyo kanisa lilipoomba ilichangia zaidi kwamba milango ya gereza iweze kufanya nini?
Mm.
Kuweza kufunguka.
Kufunguka.
Kwa hivyo maombi
Hata wao hawakuomba milango ifunguke, wao waliomba Mungu aingilie kati.
aingilie kati.
Na akaonyesha katika njia kubwa ambayo.
Naam, naam. Yeah.
Asante sana dada yetu Ann, tunaona kwamba tunapoangalia tuseme kama kina Petro, ukisoma katika Matendo ya Mitume 4:31 hapo tunakuta kwamba hawa jamaa waliomba. Hebu tupe, je, waliomba nini na majibu yao yalikuwa nini?
Kama Petero na kanisa la mitume lilikuwa linaomba ili liweze kupewa nguvu ya kueneza Injili ya Yesu Kristo.
Mm. Mm. Kweli?
Na tunaambiwa kwamba walipoomba walijazwa na Roho Mtakatifu na wakaweza kuwa na ujasiri wa kuongea, wa kulinena neno la Kristo.
Mm-hmm. Mm.
Na hata tunaona kutoka Matendo ya Mitume 4 ukienda 5 ukienda 6 walifanya mambo makuu juu tunaona maelfu ya watu, hata wengine wahesabiki.
Mm-hmm. Mm.
Tunaambiwa umati wa watu uliweza kufanya nini?
Kumpata Kristo.
Waliweza kukubali neno.
Mm.
Kuna kitu moja nataka tujue hivi ni kwamba tunapoifanya kazi ya Mungu, kitu cha kwanza ni kuuliza.
Mm. Mm. Ndio.
Na tunaulizaje katika kuomba?
Mm.
Kitu cha pili lazima tuweze kuamini.
Mm.
Wao waliweza kuamini maneno ambayo Kristo alikuwa anawaambia wakati alikuwa nao.
Kweli?
Na tukirudi nyuma kidogo, katika kitabu cha Yohana 14:12, Kristo aliwaambia kwamba mkiamini tu mtayafanya mambo makuu hata kuliko ambayo ninayoyafanya.
Mm. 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 Kweli?
Ili aliashiria mambo ambayo kanisa la mitume litakalolitenda kupitia Roho wake Mtakatifu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hatuwezi hubiri neno la Mungu bila Roho Mtakatifu na bila maombi.
Asante. Mwalimu Tito, tunaona kuna vita vikuu na chimbuko lake ni Ufunuo Yohana 12 kuanzia mstari wa 7.
Naam.
Tukisoma katika Kizungu inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Na Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na yule joka pia akapigana na malaika zake, lakini hawakushinda, wala hapakupatikana nafasi yao tena mbinguni. Na yule joka akatupwa, yule wa zamani aitwaye Shetani na Ibilisi, audanganyaye ulimwengu, akatupwa nje hata nchi na malaika zake pia. Sasa nafikiri hiyo tafsiri iko sawa. Sasa tunakuta kwamba shetani haswa alitupwa kutoka mbinguni.
Naam.
Je, shetani kuja hapa duniani ina uhusiano gani na sisi sasa kufanya maombi katika hali ya imani hii?
Nashukuru.
Mm.
Kwanza Tuweze kuangalia Biblia inamuita vipi.
Mwalimu, sauti yako iko chini sana na ninakujua mtu wa makelele.
Naam.
Aha.
Andiko ambalo umelitoa kuhusiana na huyu Ibilisi, hivi vita ambavyo vilipigana mbinguni ni kumaanisha kuna uasi ambao ulifanyika mahali patakatifu kabisa.
Mm. Mm. Ndio. Kweli.
Na sasa huyu Ibilisi anapotumwa huku chini,
Mm.
kitu ambacho kulingana na swala umeuliza ambayo inafaa tuombe zaidi iko katika aya ya 10.
Mm. Ndio.
Aya hii ya 10, aya ya 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo.
Mm.
Kwa hivyo kwanza walijua hatari waliokuwa nayo maadamu shetani Ibilisi yule joka wa zamani yuko pamoja nao.
Mm. Yuko. Kweli.
Hao ni malaika watakatifu hawajaanguka. Kwa hivyo waliangalia hatari ambayo huyu jamaa maadamu ataendelea kukaa hapa, hatari iliyopo.
Mm. Mm.
Lakini anamalizia Bwana Yohana anasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo hapa ni kumaanisha shetani ni mwerevu na anajua kipindi chake, si kama sisi ambao ni wana wa nuru tumejisahau.
Mm. Kweli. Mm.
Kwa hivyo Biblia inajaribu kutukumbusha kwamba tuko hatarini, hatari ambayo ilikuweko mbinguni, shetani akiwa kule.
Mm. Mhm.
Lakini sasa kwa sababu yule aliyemshinda, kama vile dada Anna amesema kwamba yule ambaye ni mwenye Injili, wale ambao wanafunzi waliambiwa waombe, alimshinda kule mbinguni.
Mm. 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 Ndio. Mm. Kweli.
Kwa hivyo sisi ambayo huyu Ibilisi ametumwa kwetu, kwa hivyo sisi ambao ni wadhaifu, wanadamu ambao tumeanguka tayari, kwa hivyo tunafaa kushikilia ile nguvu ambao ni ya maombi, ambaye itatunusuru kutokana na ule muovu shetani, ambaye akitoka mbinguni mbingu inafurahia, lakini mbingu inatangaza ole wa nchi na bahari, kwa sababu mshtaki wenu amefanya nini?
Mhm. Mm. Mm. Kweli. Amina. Wa. Ameshuka.
Ameshuka, na anajua muda wake ni mchache. Kwa hivyo shetani akiwachiwa muda mchache, kama vile alikujia Ayubu, hakungoja, alipatiwa muda hivi, kila kitu aliharibu.
Mchache. Mm. Mm. Ameshuka na maharibu.
Aliharibu. Alipopatiwa kwa mwili wa Daudi ya Ayubu, alimaliza kila kitu. Kama angepatiwa ruhusa ya kumaliza roho ya Bwana Ayubu, angemuua.
Angemuua.
Kwa hivyo sisi basi tunafaa tufanye nini? Tuweze kushikilia maombi kama vile Ayubu.
Mm.
Haya yote alimpata kwa sababu aya ya kwanza nasema alishikilia maombi.
Mm-hmm.
Kila asubuhi alikuwa anaamka na kuweza kuomba.
Asante. Dada Ann, nafikiri ameeleza vizuri.
Yeah.
Pengine ushereheshe tu mpango wa shetani haswa ni gani na kwa huu muda mfupi aliopewa.
Shetani kwa hakika hata Biblia inasema anajua ako na muda mchache, kwa sababu hata yeye ni msomaji Biblia, na hata wakati sisi tunashindwa hata kunukuu, yeye mwenyewe ananukuu.
Mm. Msomaji.
Na kwa hivyo anajua muda wake ni mchache wa kujivunia watu katika upande wake.
Mm. Mm.
Na ndio maana sisi kama Wakristo, Mungu ametupa silaha za kuweza kupigana na nani?
Na shetani.
Na shetani. Na tunaona wengine walipigana vita na wakaweza kushinda.
Mm. Mm. Asante. Sasa kama vile mnavyosema, hakika unajua mpango wa Mungu una adui wake. Kwamba Mungu ana mpango huu wa kuokoa watu, shetani ana mpango huu. Sasa unajua mpango wa Mungu watu wengine huona kwamba ni hafifu kwa sababu Mungu halazimishi. Mungu haji na bunduki akikwambia boss, okoka ama nivute. Mungu hayuko hivyo.
Naam.
Hapana, lakini shetani ni mtusi Mungu ama tumalizane.
Nakulazimisha.
Sasa shetani ni wa mabavu, lakini Mungu ni wa upendo.
Naam. Kweli.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 anasema, na hapa juu ya mbingu na mbele zako kwamba nimeweka njia mbili, uzima na mauti.
Naam.
Chagua uzima uishi.
Wish.
Sasa huo ndio upendo wa Mungu kwamba yeye hajamlazimu mtu yoyote kufuata ukweli.
Naam. Naam.
Yeye ameuweka wazi. Unajua ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 3:8 inasema, ninajua una nguvu kidogo na nimeufungua mlango wazi.
Mm.
Yaani Mungu tayari anajua vile tulivyo, lakini ameleta uwezo kutoka juu.
Naam.
Ina maana kwamba hata uamuzi wetu kuingia katika Ukristo, mbingu lazima ihusike, bure hauwezi amua.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu nguvu zako ni kidogo.
Yes.
Mwalimu, naona kama unataka kusema kitu.
Naam, Zaburi 103 aya 14 inasema Mungu anajua umbo letu na anakumbuka kwamba sisi tu mavumbi.
Kweli.
Kwa hivyo anajua sisi tuna unyonge fulani. Kwa hivyo ndio sababu iligharimu mbingu Mungu mwenyewe aje kutufanya marafiki.
Mm. Aje.
Kwa hivyo sisi nasi tukishafanywa marafiki wa Mungu, ni bidii yetu kutafuta marafiki wa Mungu. Alafu katika hali ya kulazimisha
Mm. Mm.
nini, ukisoma Yohana 6:67 na 8, Yesu baada ya kuhubiria wanafunzi kuna jambo iliwakwaza.
Mm. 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 Ndio.
Sasa unaposoma aya 67 nasema kwa ajili ya hayo 66, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena, wasiandamane na Yesu.
Mm. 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 Mm.
Aya 67 inasema basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, nyinyi nanyi mwataka kuondoka?
Mm.
Sasa ni kumaanisha wangesema tunaondoka, basi wangeenda tu.
Mm. Wangeenda.
Ndio unapata Petero pale anasema basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani?
Mm. Mm. Mm.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Mm.
Unaona, nasi tumesadika tena tumejua ya kwamba wewe ndiyo mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo aliwapatia ile huria ya kuweza kuchagua. Wangesema wanaenda, basi wangeenda tu.
Mwalimu Tito, hapo katika Luka 3:21 tunaona kuna kisa cha Yesu anapobatizwa na alafu tunaona Luka 5:16 na pia Yesu anamponya mtu.
Naam. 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 Naam.
Je, katika kazi hii anayoifanya maombi ilipata nafasi wapi?
Tunaona katika Yesu alielewa anakuja wapi, na pindi tu baada ya kubatizwa pale ukingoni mwa Yordani alipiga magoti akaomba, ili kwa sababu alifahamu kwamba yeye vile vile ako na kazi ya kufanya.
Mm. Mm. Akaomba. Mm. Kweli.
Nakumbuka tumeshaangalia kwamba yule mshtaki alikuwa ametumwa hapa.
Mm.
Kwa hivyo alikuja sasa, kwa sababu amekuja kutengeneza marafiki wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo lazima alijua nguvu peke yake ambayo inaweza msaidia ni mbingu, kuangalia macho juu.
Mm. Mbingu. Mm.
Naona? Kwa hivyo alipiga magoti akaomba, na si kuomba kwa ajili ya faida yake mwenyewe, aliomba kwa ajili ya faida wale ambao alikuja kutafuta.
Mm. Mm-mm.
Ndio unaona katika 3 akaomba.
Mm-hmm.
Ukisoma 5 alipokuwa anaponya aliomba tena akajitenga akaomba.
Mm. Mm.
Na aya 5:17 inasema na nguvu za Bwana zilikuwa karibu kuweza kuponya. Na hiyo ni kabla hajachagua hata wanafunzi.
Mm-hmm. Mm.
Sura ya 6 hiyo Luka, kabla achague wanafunzi alikesha usiku wote kuweza kumuomba katika maombi.
Mm. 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 Katika maombi ya.
Kesho yake akachagua wanafunzi.
Mm. Mm-hmm.
Tunaona maisha ya Yesu yote kuanzia ukingo wa Yordani, maisha yake kabla ya kuchagua wanafunzi, alipowachagua, jambo ambalo alikuwa anamwambia tufundishe kuomba.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Hakusema tufundishe kuhubiri, tufundishe kuomba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona Gethsemane vile vile kabla msalabani aliomba, na anaomba kwa ajili ya nani?
Mm. Aliomba.
Si yake tu, bali kwa ajili ya safari ya kuweza kumtengenezea Mungu marafiki.
Mm.
Anapofika msalabani Kalvari, anaomba, amejisahau, anaomba Mungu wasamehe hawa kwa sababu wajui wanachokifanya.
Mm. Mm.
Unaona mambo haya?
Ile inaitwa selfless.
Selfless.
Mm.
Na anapokuwa pale vile vile anakumbuka mama yake ameachwa. Yohana anamwachia Yohana na Yohana anamwachia amlinde.
Mm. Mm.
Vile vile tunaona baada ya hapo msalabani haachii hapo.
Mm.
Waebrania 7:25 anasema aje? Yuko ako tayari kutukomboa paka anakutafuta, Kiingereza anasema uttermost, lakini anamaliza kusema anatuombea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo biashara ya Yesu hapa pale Yordani, maisha yake katika kuhubiri, Gethsemane, Kalvari na mbinguni, maisha ya Yesu yote ni kutuombea sisi.
Mm. Na mbinguni. Amina.
Naam.
Dada yetu Ann, utaongeza kitu pengine hapo, alafu pia utueleze kuna kisa kimoja katika Luka 22 hapo mbele sasa 31.
Mm-hmm.
Kuna hii kiherehere alikuwa anaitwa Petro. Endelea mwalimu.
Yenyewe maisha ya Kristo yalikuwa maisha ya maombi. Na hata venye ametaja Gethsemane, kumbuka alienda na marafiki wake watatu.
Mm.
Naam.
Mm.
Na ni jambo la ajabu wakati kiumbe kitakatifu kilitaka binadamu mdhaifu amuombe,
Wawili. Ndio.
Naam.
walilala.
Mm.
Je, wakati sisi ambao tumepewa nuru tuweze kuwaombea wasio Jua nuru, waweze kutiwa nguvu.
Mm.
Tunafanyaje? Tunalala kama Petero, Yohana na wengine.
Mm. Andrea walikuwa watu wenye ndio walikuwa karibu na yeye. Mm.
Na tunaona Yesu akililia mbingu. Yesu hakulia asiende msalabani.
Mm-mm.
Yesu alikuwa analia kwa sababu uchungu aliokuwa nao kwa kutenganishwa yeye na mbingu.
Mm.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa tumlilie Mungu tusiweze kutenganishwa naye hata kidogo.
Mm.
Na katika kisa cha Luka 22,
22.
Mm, huyu jamaa.
Petero, Kristo anamwambia Shetani amekulenga wewe
Mm. Anakutamani.
Upepete kama ngano.
Mm.
ili aweze kupepeta kama ngano, lakini mimi Yesu Kristo nimefanya nini?
Mm.
Nimekuombea.
Mm.
Yesu aliwaombea marafiki zake kwa jina.
Na hapa anaposema kwamba nimekuombea, mbona Yesu asitoe hilo jaribu, amwache Petro akiwa huru?
Aha. Tunafaa kujua kwamba wakati tunakuja katika maisha ya Ukristo, si ati tumeepukana na majaribu.
Mm.
Sasa ndio umekuwa adui moja wa shetani, ndio maana atakulenga vizuri. Na ili lilikuwa likuwe funzo, angemwambia jaribu, asingepata lile funzo ambayo Kristo alitaka Petero mwenyewe alipate.
Mm. Mm.
Lakini baadaye ya Petero kusikiza Kristo venye alikuwa anamwambia, akimwambia anamuombea, yeye anaendelea kumwambia, mimi kwa nguvu zangu nitakufuata hata kaburini.
Nita. Mm.
Lakini Kristo aliendelea kumwambia nimekuombea Petero. Na hata hakuwa ameombea Petero maisha yake hapo, alikuwa amemuombea mpaka mwisho.
Na maisha ya mbele.
Naam.
Na ndivyo alimwambia utakapobadilika.
Mm. Utakaporudi.
When you are converted, strengthen your brothers. Watie nguvu ndugu zako.
Ndugu zako.
Na tunaona kwamba Petero aliweza kusimama na kanisa ya Kristo hadi wakati wa Pentecost kama maombi ya Kristo. Na kitu ambacho kinanipendesha
Mm.
katika maisha ya Kristo ni kwamba katika Yohana 17 ni kitabu nachokipenda sana kwa sababu Kristo aliniombea mimi.
Mm. Na wale watakaonisikia kwa neno lao.
Kwa sababu alisema siwaombei hawa tu,
Naam.
Mm.
hata kwa wale ambao watakaofanya nini?
Takubali kwa neno lao.
Watakaokubali hata neno.
Mm. Asante. Nafikiri ni mambo mazuri sana na matamu. Unajua walimu, ukisoma katika Timotheo wa kwanza 2:5, mwalimu najua umeizoelea sana.
Naam.
Anasema kuna mpatanishi, sentensi ya mwisho, mmoja kati ya wanadamu na Kristo na Mungu ni mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Yesu. Naam.
Ukisoma Yohana wa kwanza 2:1 anasema kwamba nye watoto wadogo nawaandikia msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi tunaye mwombezi wetu.
Usitende dhambi. Naam. Tunaye mwombezi kwa Baba.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe Yesu alienda kufanya kazi ya nini? Ya kutuombea sisi kama kuhani mkuu.
Naam.
Na kazi ya kuhani unajua ni intercessor. Yeye ni anasimama katikati ya radi na ili usipigwe na radi ndiye amesimama.
Mwenye dhambi. Naam.
Wengine wanasema ni step down transformer. Usije ukapata hii shida.
Shock absorber.
Sasa ndio tunaona Yesu anafanya kazi ili kuniokoa mimi kila wakati.
Naam.
Mwalimu Ann, kwa ufupi tu pengine kwa sababu muda wetu umekwisha. Paulo pia alikuwa na tabia hii ya Yesu.
Naam.
Tunapata kuwa Paulo ambaye ni Paulo alikuwa na mfano kama Kristo. Ndio maana hata nawaambia wengine, mkitaka kujua Yesu nitazameni nani?
Mimi.
Nitazameni mimi. Na hata alipompokea Kristo hakutaka ile kamba kati yake na mbingu kuweza kukatika.
Kweli. Mm.
Kwa hivyo maisha yake ilikuwa maisha ya maombi na si kuomba tu. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 1:15 hadi 21, aliwataja kwa jina, kila kanisa na jina, na aliwataja mambo ambayo makuu ambayo angemtaka Yesu Mungu kuweza kuwatendea, mahitaji yao.
Mm. Kweli. Mahitaji yao kama kanisa. Mm.
Alitaka Mungu aweze kuwapa roho wake ili awafunulie ukweli wote.
Mm.
Alitaka Mungu aweze kudhihirisha nguvu yake ambayo hubadilisha hata maisha yetu.
Mm.
Na tunaona kwamba tukienda katika kitabu cha Wafilipi, Paulo aling'ang'ana sana na watu wa Wafilipi.
Mm.
Juu walikuwa watu vichwa ngumu, watu walikuwa wanapenda ushirikina.
Mm.
Na hata hapa ndipo yeye na Sila walipokuwa wametupwa gerezani, ambao kanisa likapiga magoti na kuweza kuwaombea wao wawili.
Mm. Mm.
Na kupitia maombi ya kanisa, tendo lilitendeka ambayo lilifanya hao wawili waweze kutoka gerezani.
Mm.
Na tunaona kwamba si kutoka tu hili, huu muujiza uliweza kuenezwa katika hii nchi ya Filipi, na watu wengi wakaweza kumwamini Kristo.
Mm. Ndio. Aha.
Na hata Paulo anawaombea wa Filipi, venye tu niliteswa nikiwa Filipi, hata nyinyi najua mtateswa pia.
Mm-hmm.
So anawaombea na kuwahimiza katika imani.
Asante mtazamaji, nafikiri walimu wameeleza vizuri, tunaenda mapumziko, lakini imeeleweka kwamba katika Biblia nzima tunastahili kusimama kwa sababu ya wengine, tunastahili kuombea wengine, tunastahili kuleta shida zao kwa Kristo. Najua hata Ibrahimu alimwombea Abimeleki. Abimeleki alibarikiwa mpaka akampata mtoto. Na wakati fulani Waisraeli walienda kinyume na mapenzi ya Baba katika kitabu cha Hesabu 11.
Kutoka.
Na alipowaombea, unajua moto ulikuwa umewaka, alipowaombea moto ulizima. Sasa maombi yanaweza fanya mambo makubwa. Heri tuombee wenzetu, tusiwe wachoyo wa kujiombea tu. Unajua kuna watu hujiombea Januari mpaka Januari. Ni wao tu, hayo ni maisha ya ubinafsi. Mbingu ilitoa. Sasa kama wewe huwezi toa kama mbingu, basi ufanane na mbingu. Asanteni, tunaenda mapumziko, usiende mbali, tutakaporudi tutaendelea na somo hili. Barikiwa. Asante. Mwelekezi wetu ametuanzishia kazi hii na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo Hope Channel Kenya inafanya kuwafikishia watu maneno makubwa mazito ya ajabu kupitia katika njia tofauti, katika mada ambazo zinajadiliwa katika runinga hii, katika nyimbo, katika mahubiri mengi tu ambayo tunapokea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tunaongea juu ya Paulo na maombi kwa watu wake. Naona Paulo pia aliiga tabia ya Yesu kwamba yale aliyokuwa anayasema yeye hakujisemea yeye wala kujiombea yeye tu.
Naam. Naam.
Hatusemi hakujiombea, lakini hakujiombea yeye tu.
Naam.
Mwalimu Tito, najua lazima kuna kitu nataka kuongeza kwa lile lililosema na mwalimu wetu Ann.
Naam. Katika maombi ni kumaanisha Paulo alikuwa anakumbuka watu ambao alisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Na kwanza alijua kazi, kwanza Kristo amemfanya rafiki.
Mm. Mm. Ndio.
Na yeye ni jukumu lake kwenda kutafutia Kristo marafiki, na ndio lengo kubwa.
Marafiki.
Na katika kutafutia Kristo marafiki, wale ambao aliwapata hakuwasahau, aliwaombea.
Mm. Mm. Kweli.
Na katika kuwaombea, anaombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa wamjue Mungu, yale ambayo dada yetu ametaja, wamjue Mungu, macho yao yafunguke ili waweze kungojea kwake, yani wakuwe focused kwamba dunia hii ndio tuko, lakini lengo tunaenda mbinguni.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Kweli.
Kwa hivyo, na katika maombi lazima tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu hawa marafiki ambao tunatengeneza, kwa sababu Biblia inasema sisi ni wavuaji wa watu, fishers of men.
Mm. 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 Mm.
Na katika maisha ya samaki tunajua ni kwamba ikitoka majini itakufa.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi tukitoa hawa watu tunaenda kuwatengenezea marafiki, tunawatoa katika hali yao ya kawaida.
Mhm. Ndio.
Tunamwambia toka majini ikuje nchi kavu.
Mm.
Kumaanisha unamleta,
Wanakufa ndani ya Kristo.
yani unamleta umuue.
Nafikiria tu.
Kwa hivyo huyu ambao anataka kumuua, muombee ili asije kufikiria maisha ndani ya maji, akarudi majini mahali maisha yake yako.
Eh. Aha.
Kwa hivyo tunapomuombea mtu huyu, namuombea kulingana na mapenzi ya Yesu Kristo.
Mm.
Na nikiangalia kitabu cha Zaburi 34:15 nasema, macho ya Bwana humwelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao.
Mm. Mm. Ndio.
Mwenye haki, si kuomba tu, lazima uombe maombi ya mwenye Haki, na mwenye haki ni yule ambaye anafuata sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Kristo alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi, si ndani ya dhambi.
Mm. Mm. Anatii. Mm-mm.
Kwa hivyo anapo kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu, ni kumaanisha dhambi ni kuvunja sheria. Kwa hivyo ni kumaanisha tunatengeneza marafiki waweze kuandamana sambamba na sheria za Mwenyezi Mungu, maisha ya utii.
Wakuja kuishi maisha ya utii.
Kwa hivyo sisi nasi tunapowaombea, tunaombea maombi ya mwenye haki, ni kumaanisha kuja toka hapa majini ambapo ulikuwa umezoea kukula vitu haramu. Sasa njoo hapa tukule vitu halali, tukipatia hii safari ya kwenda mbinguni.
Achana na mbuzi Ulaya.
Bwana mswaki wa papa.
Kitu moto. Asante dada yetu Anna. Kwa kufunga hapo, pengine unaweza ongeza kitu, alafu pia tunaona kwamba kuna nguvu ambazo ziko kazi ambazo hatuzioni. Sasa ndo maana nafikiri tunahitaji maombi sana, kwa sababu hivi vitu vingine hatujui vile vinavyotendeka. Endelea dadangu.
Kuna kitu moja, unajua sisi katika akili zetu za ubinadamu, Mungu anaposema usiue, kwa mfano usiue, watu wengi hufikiria ni kuchukua panga tu na kumuua mwenzako, lakini ananiambia hata nikimuudhi mwenzangu nimefanya nini? Kwa hivyo hatujui undani na upana wa dhambi.
Ndio.
Ndio maana hata saa zingine tunaomba tusamehe zenye tulitenda ambazo hata hatufanyi nini, hatujui. Kwa hivyo katika kila wakati tunafaa tuishi katika maisha ya kufanya nini? Ya kuomba na hata kuombea. Jambo mzuri ya kuweza kumtengenezea Kristo marafiki na kuwaombea.
Ndio.
Haya maombi yanafanya kazi kwetu sisi wenyewe. Juu lazima nikuwe mwenye haki, ndio hata niombee wengine wakuwe wenye haki.
Ndio.
Kwa hivyo haya maombi na Roho wa Mungu atafanya kazi ndani yetu na kupitia kwetu sisi wenyewe.
Endelea mwalimu katika sehemu niliyokupeleka.
Kuna mambo ambayo yanafanya, kuna kitu kinaweza tendeka useme kuna mtu pahali anafanya nini?
Ananiombea
Ananiombea. Kuna kazi ambazo katika ulimwengu huu kutoka pale Edeni mpaka mwisho kuna pambano kuu kati ya uovu na haki.
na haki.
Kwa mfano Danieli. Tunamwona Danieli katika Danieli 9 akipewa lile ono la siku 2300. Na Mungu akalifungia hapo na kuweza kumwambia litatafsiriwa baadaye. Lakini kama ilivyokuwa maisha ya Danieli, hakunyamazia hapo. Alisumbua mbingu mpaka ikampea jimbo ambalo halikuwa limpee kwa wakati huo. Na tunaona kwamba aliweza kuelezewa lile jozi na akaelezewa ni venye wana wa Israeli kwa muda upi watakaotoka katika Babiloni. Lakini tunaona kipindi kile kiliweza kufika miaka 70 na hawakutoka. Danieli akashangaa ni aje. Danieli hakuenda kuomba ushauri kwa wenzake, alipiga magoti tena kwa siku 21 na akaweza kufunga.
Ndio. Aha.
Na tunaona pale ukifika katika verse 10, mbingu inakuja kwake na kumwambia ulisikika ile wakati wa kwanza tu ulipoanza kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Kwa hivyo katika maombi yetu lazima tukue na ile persistence. Mpaka kwa muda wake Mungu yeye mwenyewe ataweza kujibu maombi yetu. Na katika hizi siku 21 Danieli anaambiwa kwamba nimekuwa mimi Gabrieli nimekuwa nikipigana na the Prince of Persia. Tunajua kwamba hata si mfalme, the prince, juu mfalme wa Wajemi alikuwa Cyrus.
Mfalme wa Wajemi.
Lakini hapa tuna the Prince of Persia.
Sasa hapa ni Prince of Persia.
Na tukiweza kuyaangalia maandiko tunaweza angalia Waefeso 2:2, kuna Yohana 14:30, 14:31. Tunaona kwamba the prince wa dunia hii ni nani?
Ni shetani.
Ni Shetani. Na walipokuwa wanapigana kwa zile siku 21 mpaka Kristo mwenyewe, juu tunaambiwa Mikaeli, na tukisoma katika Yuda 9 inatuambia kwamba Mikaeli na malaika zake na aliona mtu kwa mfano wa mwana wa Adamu.
Yuda 9.
Huyo ni Kristo. Kwa hivyo Katika maisha yetu ya dunia hii kuna vita kati ya Kristo na nani? Na Shetani. Na wakati Danieli anaomba mpaka ana malaika mkuu ambaye ni wa mbingu ambaye ni Gabrieli anakuja kuongezewa nguvu na Yesu mwenyewe. Tujiulize, tunapoishi maisha ambayo si ya maombi, tutawezaje kushinda?
Tunamuita.
Hata malaika wenyewe wanashangaa, sisi ambao ni viumbe wadhaifu tunakosaje kuitisha nguvu kutoka mbinguni?
Mwalimu, nasikia maneno mazito hapa.
Naam. Bwana.
Kuna kitu cha kuongeza?
Labda tu niweza kusema kwamba katika Biblia mara mingi ukiangalia, labda unaweza shangaa mbona akaitwa huyo Prince of Persia. Ni kumaanisha ni kwamba Mungu hutumia mifano, na katika mifano ukiangalia nchi inapoasi, kwa mfano katika Isaia 23, ufunuo juu ya Tiro, ndio hiyo hiyo ametumia 28:2 kwa Ezekieli, ufunuo wewe mwambie mfalme wa Tiro, na unapata hapo mfalme wa Tiro chini unapopata 28 anamzungumzia shetani.
Ndio. Kweli.
Unaona, anapozungumzia pale ufunuo juu ya Tiro Isaya vile vile anamzungumzia shetani.
Shetani.
Unaona, nchi inachukuliwa, nchi ambayo imeasi inapigiwa mfano na maasi ya shetani.
Ndio.
Ndio unaona Mungu vile vile anatumia lugha kama hizo.
Mfano.
Kwa hivyo usije ukafikia ni nchi. Unaona, eh? Alafu vile vile ni istiari ambayo Mungu ametumia.
Ni istiari.
Alafu katika Mikaeli, yeye aliyefanana na Mungu, yeye peke yake ndiyo anaweza mshinda shetani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi nasi, kwa sababu alimshinda shetani na katika maisha yake ya ubinadamu hapa duniani aliweza kumshinda shetani katika maombi.
Kweli.
Kwa hivyo sisi nasi anatuambia jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo vile tunavyojifunza kwa Yesu ni kuambia maisha ya maombi ni lazima tuweze kuweza kuishi nayo kama tutakuwa ni watu ambao wako tayari kumfanyia Mungu marafiki.
Asante. Mwalimu, nasikia kuna lalama kwamba sauti yako iko chini, haisikiki vizuri. Sijui kama ile ulikula lunch haikushika vizuri. Tutakufanyia special program ya kukunywa supu.
Naam.
Asante. Nafikiri ndio.
Mwalimu, kuna kitu nimesahau kusema hapo. Danieli anapopigana hizi vita hajiombei yeye mwenyewe.
Anaombea watu wake.
Danieli hata alikuwa mtu mkamilifu, anaweza hesabiwa mtu mwenye haki, lakini aliweza kulipigania taifa lake la Israeli, na hata yeye mwenyewe alikuwa mzee kufikia hapo, lakini alikuwa hata alikuwa anajiweka pamoja na Wanaisraeli waliomuasi Mungu. Alikuwa anapigania taifa hilo kwa Mungu.
Kweli. Asante. Nafikiri kama viongozi na watumishi wa Mungu, nafikiri inatufaa sisi tusiwe wachoyo katika maombi, inafaa tuwaombee watu.
Naam.
Inafaa, unajua hata unapoombea wengine Mungu anajibu yako, sababu unatokea katika hali ambayo si ya uchoyo. Mbingu pia haikuwa choyo kwa kumtoa Kristo afe kwa ajili yetu.
Naam.
Na jambo nafikiri kwa ile point ya Mikaeli, najua watu wengi sana wana katika masomo wanaopewa wanasoma kwamba Mikaeli ni malaika fulani ambaye malaika mzito, yani ni mkubwa unaona. Lakini tunaona kwamba juu ukiangalia katika Yuda hiyo uliosema mstari wa 9 inasema Michael the Archangel.
Naam. Mm.
Neno Mikael ukilivunjavunja ni Mich ambaye inamaanisha anayefanana na
Fanana na Mungu.
Mm.
L E L ni contraction ya Elohim.
Mm.
Michael sasa ndio anayefanana na Mungu.
Naam.
Alafu Archangel, ile neno ARCH, arch ni king. Ni kama kule Uingereza kuna muda anaitwa, kuna monarch.
Mm.
Monarch inamaanisha one king, mono arch, one king.
Mm.
Sasa arch ama arch inamaanisha king.
Mm.
Sasa Michael the Archangel inamaanisha anayefanana na Mungu, mfalme wa malaika.
Mm.
Najua ukiweka Kiswahili inasema malaika mkuu, sasa maana yake inakuja inapotea.
Mm.
Hata kuna hili mwalimu, katika tu ili tuonyeshe kabisa ni Kristo, kuna zile yale mavazi Mikaeli alikuwa ameyavaa.
Alivaa. Hatukuangalia hapo lakini nafikiri ameandikwa vizuri.
Alikuwa ameyavaa. Na tukirudi katika Mambo ya Walawi 16:4,
Mwalimu, hujasema haya mavazi vizuri na nitaenda ieleweke.
kuna yale katika hiyo Danieli
Katika hiyo Danieli 10. Kwa sababu ni mavazi ya kijeshi na bado ni ya kikuhani.
na ni ya kikuhani. Ndio nasema haya mavazi tena tunayapata katika Mambo ya Walawi 16:4.
Ndio. Kweli.
Na haya ni mavazi ambayo yanavaliwa na nani?
Na kuhani tu.
Na kuhani. Na tunajua kwamba mbinguni hakuna malaika mwingine ambaye ni kuhani isipokuwa nani?
Isipokuwa Kristo.
Kristo. Katika Wahibrania 8:9 yote yanatuelezea hapa. Kwa hivyo hilo jambo linaweza kutia msingi kwamba Kristo mwenyewe ndiye aliyekuja kupigana vita dhidi ya shetani.
Najua zamani katika Old Testament ilikuwa inasema the angel of the Lord. Lakini maana yake haswa ilikuwa the angel who is the Lord. Ndio ilikuwa maana yake.
Yeah.
Mwalimu Tito, unajua tunapofanya maombi mara nyingi huwa tunazunguka mbuyu.
Naam.
Nafikiri unanielewa.
Kweli.
Tunaenda tukicheza mpira mtu anazunguka yule winga, yani yule wa kucheza pembeni.
Naam.
Alafu unampa mpira, badala ya kuja ingie ndani auchukue, yeye bado anakimbia huko kando. Badala aingie kwenye maneno. Endelea mwalimu.
Katika kuomba lazima uwe na lengo.
Mwalimu, inua sauti yako tafadhali.
Naam. Maombi lazima tuwe na lengo. Na malengo si haja Mungu kwanza anajua unachokitaka. Mungu hautaki kumtahabarisha ati kwamba Mungu nataka hina. Kwanza anayajua. Isaya 66:24-5 anasema kabla hamjayanena ninayasikia, na kabla hamjatamka nilikuwa nimeyasikia tayari na niwajibu.
Ndio. Ninajua.
Kwa hivyo Mungu anataka tumwendee, kwa sababu ukiwa na imani bila imani huwezi mpendeza Mungu, anasema.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunafaa kuhakikisha kwamba yale ambayo tunafaa kuweza kumwomba. Ndio sababu Samueli wa kwanza 12:23 anasema hivi, huyu ni Bwana Samueli, anasema walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka.
Ndio.
Kwa hivyo huyu ni Samueli ambaye alikuwa ni mmojawapo ambao ukisoma kitabu cha Samueli hakuna ombi lolote ambalo angeliomba Mungu asimjibu. Hakuna. Lakini unaona huyu mambo ambayo alikuwa anaomba, alikuwa anaomba akiwafikiria wale watu wa taifa lake.
Ndio.
Na unaona hawaambii tu nawaombea, anawaambia ili muweze kufuata njia iliyo njema. Kwa hivyo ni mtu ambaye hakuombei tu uje kwa Yesu. Maana mara mingi makosa huwa tunafanya, tunaombea watu waje kanisani, kanisa letu, si kwa Yesu.
Ndio. Si kwa Kristo.
Unaona? Lakini yeye anajua anakuleta katika njia njema. Njia njema gani? Ambayo ni Yesu Kristo.
Kweli.
Kwa hivyo njia unaweza kuja ndio, alafu ukaja ukaangalia vituko ambayo inafanyika kwetu, ndio ukawachana na Mungu. Lakini anakuleta katika njia njema ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoomba lazima kuwe na lengo, kwa sababu kuna hatari ya kutoombeana.
Ndio.
Kwa sababu katika amri 10 za Mungu hakuna mahali imesema, amri ya 11 inasema usikose kuombea watu. Hapana. Lakini Samueli anaihesabu kuwa ni dhambi.
Kweli.
Anasema hasha, nisije nisimtende Bwana dhambi. Na jambo hili tunaweza litia pondo katika kitabu cha Timotheo wa pili.
Ndio.
Timotheo wa pili 4:16 ambayo inatia nakshi fulani hapo, inasema Paulo anasema sitaka kuhesabia makosa kwa sababu hawakuniombea. Hebu acha nisome. Nasema 4:16 inasema katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Kwa hivyo ni kumaanisha Paulo alipokuwa anateseka, mara ya kwanza aliteseka, kanisa liliomba, waliwachiliwa.
Ndio.
Kumbe mara ya pili alipata mateso mengi kanisa, kwa jela, kwa sababu kanisa lililegea kuomba.
Anasema jitetee sasa.
Jitetee wewe, jipange. Kwa hivyo kanisa lilipolegea kumwombea Paulo alipata mateso, lakini Paulo mwenyewe anasema hasha, mimi na nimewaombea japo hawakuniombea mimi, mimi nao naomba wasihesabie hatia kwa jambo hilo.
Ndio.
Kwa hivyo kukosa kuombea mwenzako kwa jicho la mbingu ni hatia.
Asante. Ni hatia.
Naam.
Wow.
Wale jamaa anatutia mkenge hapa kitanzi. Dada yetu Anna. Tunaona, unajua kuna mambo saa zingine anasema, unajua kwa runinga hii unabaki umenyamaza. Nafikiri katika jambo hilo hilo tu ya being specific. Najua kuna tunaweza omba lakini haswa hatujamwambia Mungu tunataka nini. Inawezekana kwamba ndio nilikuwa nasema tunapita kando. Endelea mwalimu.
Tunaona kwamba, nitarudia tu mfano wa Kristo. Hata mifano ambayo tumeona ya kina Paulo. Alijua napiga magoti niliombee kanisa la Filipi.
Naam.
Napigia magoti niliombee kanisa la Efeso, na anataja hayo mambo wanahitaji kuombewa.
Vitu ambavyo wanahitaji.
Kwa hivyo hata sisi maombi yetu hafai kuwa ni mchanganyiko tu. Kwa sababu inaweza kuwa hata umenena maneno mengi lakini hakuna ambalo umemwambia nani? Umemwambia Mungu.
Kweli.
Inafaa tujipange katika maombi yetu na hata tutenge muda wa kufanya haya maombi. Na hata nikirudi katika hata huyu Samueli anaombea kitu specific.
Naam.
Na hata tunaona katika ombi hili la Samueli anikumbusha ombi la Daudi katika Psalms 51, Zaburi 20
Zaburi ya 51.
51.
51.
kutoka mstari wa 10 kuendelea, anapoambia Mungu amuumbie
Mwambie roho safi.
Roho safi.
roho safi. Na katika kuendelea ukienda 13 anaambia Mungu aweze kumbadilisha. Kwa hivyo hili lilikuwa ombi la Mungu aweze kumweka katika maisha ambayo ni ya haki ili aweze kuwabadilisha wengine. Kwa hivyo hata sisi tunapoenda katika maombi tunafaa kuomba mambo ambayo si unaingia tu kwa maombi na huko umejitayarisha. Hapana. Tunafaa tutenge muda na tumwambie Mungu specifically ni unajua kwa nini hata hatuambiangi Mungu chenye tunataka? One, tunaona Mungu ni kaa ako mbali na sisi, si rafiki. Tunafaa tuombe kwa Mungu kama tunavyoongea kwa.
Rafiki wetu.
Unajua nikiwa na shida ya pesa pengine ya hospitali, sitakuja kuanza kukuambia story mingi. Nitakwambia
Niko na mgonjwa.
mwenye ako hospitali na anataka hizi pesa, anataka hizi pesa.
Asante.
Ya, tunafaa tumfanye Mungu rafiki yetu, tujue kwamba tunaweza enda kwake na kila jambo.
Asante. Mtazamaji, muda wetu sasa naona umekwisha. Nikuache na aya moja tu ama mbili ya Yohana wa kwanza 5:14-15 inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mtu akimwomba ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Nafikiri tukienda kwa dhambi ya mauti na isiyo ya mauti inaweza chukua muda, lakini dhambi iliyo ya mauti ni haswa kukataa Roho Mtakatifu wakati anakuja anataka kuokoa, lakini wewe bado unafanya dhambi ile ile tu ukirudia, yaani unafanya dhambi ukiwa na ufahamu. Na nafikiri pia tuseme hivi kwamba tumeambiwa kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake.
Tutasikia.
Sasa kumbe Mungu tukimuomba kwa mapenzi yake, kwa sababu yeye tayari anasikia shida zetu, anajua. Sasa lazima tuende tumwambie. Na hata shida za watu wengine tumwambie Mwenyezi Mungu, kama vile Kristo na wanafunzi wake walifanya, hata sisi tumetumwa katika hali hiyo hiyo. Mwalimu, asante kwa kazi nzuri, Mungu awajalie katika kila hali. Mwalimu Tito, ingefaa sana uturudishe kwa Mwenyezi Mungu katika shukrani.
Asante. Tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu umeweza kutufanya washirikishi pamoja na kazi ya kuweza kutafuta watu kufanya marafiki wako. Sisi ulitutafuta na umetuambia tuweze kuwatafuta wengine. Mungu, kazi hii hatuiwezi pasi na nguvu zako. Kwa hivyo Mungu mtakatifu, tunakuomba uweze kutubariki na hekima ambayo tutakayojua mbinguni, ili tujue ni vipi tutakawaendea wale ambao wamefarakana pamoja na wewe, ili tutakapowarudisha Tuweze kushiriki katika furaha ya mbingu. Vile vile hatuwezi kusahau runinga hii yetu ya Hope Channel Kenya ambayo umeitumia kama chambo vile vile kuweza kujifanyia marafiki wengi ambao tunawaona na wengine hata tusiowafahamu. Jina lako litukuzwe, Mungu Mtakatifu. Unapotutuma nje tuweze kuenenda, Mungu Mtakatifu, enenda pamoja nasi. Jina lako litukuzwe kuanzia sasa hadi milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante sana ndugu yetu, asante sana dada yetu, asante sana pia mkalimani wetu wa ishara dada yetu Josephine. Sisi hatuna la ziada, sisi tunaondoka, lakini tunajua Hope Channel bado ina vipindi vingi tu ambavyo vitakubariki. Asubuhi tutakuwa naye Mwalimu Tabnacha na wenzetu wengine walimu ambao watakuja kufanya kipindi hiki moja kwa moja, na tunashukuru kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi hii. Mungu akubariki, Mungu akubariki.